Tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumuombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yala. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishio ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishio ni ya kupita. Tutaiacha na vyote tulivyo navyo, tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishio ni ya kupita.
Roho Mtakatifu, amina. Basi ndugu zangu, kwanza naomba niwapeni pole ndugu na jamaa na sisi sote ambao tunaguswa na msiba wa ndugu yetu. Kimsingi hayo tunajua kwamba sisi ni wasafiri na kila mtu hajui gari yake. Kwa hiyo tunashangaa kwamba mbona hivi, mbona hivi. Hapana, kila mtu ana namna ya kuondoka katika maisha haya na kwenda katika maisha mengine. Hivi naomba niwakaribishe katika ibada hii, ibada ambayo ina hatua tatu. Hatua ya kwanza ni hapa nyumbani, lakini hatua ya pili itakuwa kanisani, hatua ya tatu na ya mwisho itakuwa mararoni, ambapo tutarudi hapa kwenye sehemu ya mazishi. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Nakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Usikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini Ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Kilio wala maumivu, maumivu hayatakuwepo.
Hayatakuwepo.
Bwana atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena. Unapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Baba, unapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Ya milele.
Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumuombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu.
Maishani mwetu.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Baba.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Liberatus uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani.
Umpe raha ya milele marehemu wetu, na mwanga wa milele umuangazie.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Ndugu zangu, taifa la Mungu, karibuni kwenye adhimisho la misa hii takatifu. Tumekusanyika pamoja kumwombea na kumuaga ndugu yetu Liberatus aliyeitika sauti ya Mwenyezi Mungu na amerudi kwa Baba.
Tunamwombea ili basi pale ambapo kama mwanadamu sisi ni wadhaifu, pale ambapo basi ya kutimiza wajibu wake vizuri, basi Mwenyezi Mungu amsamehe na aweze kuona uso wake. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Pumzike kwa amani.
Amina.
Tujute dhambi zetu tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie. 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 Bwana, utuhurumie.
Kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka, utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Liberatus alilala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Ayubu. Ayubu alisema, laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yangechorwa katika mwamba milele kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Bwana awe na. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngoja bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na akawakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi tunawapa pole sana familia kwa kuondokewa na kijana wenu Liberatus. Nakupa sana pole mzee Clement pamoja na familia yako. Lakini pia tunampa pole mama aliyeondokewa na mume wake pamoja na familia yake kwa ujumla. Tunawapa pole. Tunawapa pole pia walimu, makatekista kwa mwenzenu aliondokewa na kijana wake. Poleni sana. Pia taifa la Mungu, kigango cha Nyachenda, tunawapa pole kwa kuondokewa na mwenzetu mwanafamilia. Poleni sana. Tunawaalika familia kupokea msiba huu kwa jicho la imani, kwa moyo wa matumaini. Somo la Injili tulilolisikia linatualika kujiandaa kila mara, kuwa tayari, maana hatujui siku wala saa ambayo tutaitikia sauti ya Mungu. Hatujui, na hakuna kitu kinachoumiza kwa wengine ambao tunakuwa tumebaki kama mtu ameondoka nyumbani akiwa ni mzima, ni baba wa familia, unategemea atarudi baadaye jioni aje na chochote kitu, lakini kwa bahati mbaya unapokea taarifa kwamba amepata shida mahali. Inaumiza, na kama inaumiza, ndipo hapo katika somo tulilolisikia la kwanza kutoka katika kitabu cha Ayubu. Ayubu alipitia maswaibu mengi, alipitia shida nyingi, na hata rafiki zake wakawa wanamcheka kwamba huyo Mungu unayemwamini anaweza karuhusu upitie yote haya, achana naye. Hadi mke wake akamkejeli Ayubu, lakini Ayubu akasimama imara katika imani, na ndipo anasema, je, unataka tu yatupate mazuri kutoka kwa Mungu na mabaya yasitupate? Na kualika mama yangu usimame imara katika imani kama Ayubu alivyosimama. Usisikilize makando kando. Wakati fulani utakuwa unawaza mwenyewe unaumia sana, lakini Kristo yupo, ndio tumaini letu. Mkimbilie yeye, hasa katika kipindi hiki ambacho unapitia wakati mgumu wa kuondokewa na mwenzio. Simama imara katika imani kama Ayubu, sali na Kristo ambaye ni tumaini letu atakupa faraja. Maana wakati fulani unapokutwa na magumu kama haya, unaweza ukaanza kufikiria tofauti na hata kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini mimi? Kwa nini wakati huu ambapo nilikuwa na muhitaji sana? Mbona bado mapema? Lakini kwa Mungu wakati sahihi unapofika anavuna kwa muda apendao. Kwa Mwenyezi Mungu ni wakati wake sahihi, lakini kwetu sisi tulikuwa tunapenda Tuendelee kuwa naye, aendelee kuwepo, lakini Mwenyezi Mungu amesema inatosha na amemwita kurudi kwake. Na hivi somo la pili limetuelekeza kabisa kwamba sisi wenyeji wetu sio hapa duniani, wenyeji wetu sisi ni huko mbinguni. Na hivi tuamini kwamba ndugu yetu Liberatus amehama tu mahali hapa, lakini bado anaendelea kuishi. Kwanza kabisa anaendelea kuishi moyoni mwetu. Yale mazoea ambayo kuna waliokuwa naye, mke wake, kuna yale mazoea ambayo tulikuwa nayo kama ndugu, kama familia, anaendelea kubaki moyoni, anaendelea kubaki kichwani mwetu, lakini pia huku aliko anaendelea kuishi, maisha yanaendelea. Na hivi tunamuombea kwamba katika safari hiyo aliyoianza mpya, pale ambapo basi kama binadamu aliteleza, Mwenyezi akamuone uso kwa uso. Na ndio maana tuko hapa tukiamini kwamba katika ubatizo alizaliwa upya katika imani, na imani aliyokuwa nayo kwa huyo Kristo mfufuka ambaye aliyashinda mauti, tunaamini kwamba yeye mwenyewe atamfufua siku ya mwisho, na basi tutaungana naye siku hiyo ambayo itafika wote kwa pamoja tukimlaki Mwenyezi Mungu. Na hivyo tuendelee kujipa moyo, tuendelee kuwa na matumaini kwamba sasa tuna mwombezi huko mbinguni. Mwenyezi Mungu kwa sala ambazo tunaendelea kumwombea, atakapokuwa ametoka kama ni toharani, tunaamini kwamba akifika kwa Mwenyezi Mungu atatuombea na sisi. Na hivyo basi kwa familia nawaalika muendelee kumwombea, leo isiwe mwisho, leo isiwe mwisho. Mnapopata nafasi kama familia, muombeeni katika misa takatifu, leteni nia ya misa muombe, maana sala zetu ndizo zitakazomfanya yeye kwa yale mapungufu aliyokuwa nayo hapa duniani kumtoa pale atakapokuwa toharani na kwenda kumuona Baba uso kwa uso. Hivyo tunawaalika wanafamilia mdumu katika sala, hasa katika kipindi hiki cha majonzi. Raha ya milele umpe Bwana. Liberatus apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana. Liberatus apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana. Ndugu zetu marehemu wapumzike kwa amani.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Baba, uyasikilize maombi yetu tunayokutolea. Tunakuomba Baba uyasikilize.
Kaburi la ndugu yetu Liberatus linatukumbusha kwamba sisi sote ni wasafiri na ya kwamba siku moja tutakufa. Utujalie neema ya kifo chema siku ya kufa kwetu, e Bwana.
Ee Mungu Baba, uyasikilize maombi yetu tunayokutolea. Tunakuomba Baba uyasikilize.
Jeneza la ndugu yetu tunayemzika sasa linatukumbusha kwamba tutayaacha yote siku ya kufa kwetu na kurudi udongoni tulikotoka. Utujalie neema ya kutumia vyema kwa busara mali za ulimwengu ili tupate kufufuka na mwili mtukufu siku ya mwisho, e Bwana.
Ee Mungu Baba, uyasikilize maombi yetu tunayokutolea.
Tena leo kwamba dunia hii ni mti mkavu. Utujalie neema ya kutegemea wewe tu katika maisha yetu, wewe uliyemuumba na kipeo chetu, e Bwana.
Ee Mungu Baba, uyasikilize maombi yetu tunayokutolea. Tunakuomba Baba uyasikilize.
Ndugu yetu ametuaga, amewaacha nyuma wazazi wake, mke wake, watoto, ndugu jamaa na marafiki zake. Baba, wafariji na kuwatia moyo hao wote walioachwa nyuma na mpenzi wao. Wajalie kudumu imara katika imani na matumaini ya kuonana naye tena katika utukufu wako, e Bwana.
Ee Mungu Baba, uyasikilize maombi yetu tunayokutolea. Tunakuomba Baba uyasikilize.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya mema yote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nikupe nini? Nikushukuru. Kama ni fedha, hata mazao, nikupe nini? Nikushukuru. Umenitendea, e Mungu wangu, hata siwezi kukulipa. Mara ngapi nimekukosea, e Mungu wangu, na wewe ukanisamehe. Nitaka nini mimi, ewe Mungu wangu, kitakachokuwa sawa na fadhili zako. Wewe ni Bwana, fadhili zako nikupe nini? Nikushukuru. Kama ni fedha, hata mazao, nikupe nini? Nikushukuru. Usiku hata mchana wewe umenilinda, hata hivyo sikushukuru. Umenilisha chakula ili nipate nguvu, lakini sikukushukuru.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uwe karibu na mtumishi wako Liberatus ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe katika ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Takatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Yosefu Roman Mlola na waklero wote. Mkumbuke mtumishi wako Liberatus uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Anakaribishwa kwa Yesu kuyateka maji ya uzima, kweli yanatiririka. Kisima cha uzima ni Bwana Yesu anatuita. Anakaribishwa kwa Yesu kuyateka maji ya uzima, kweli yanatiririka.
Mwili wa Kristo.
Uzima wa roho zetu unapatikana kwa Yesu, anatuita tukapate baraka.
Teka maji ya uzima kweli yanatiririka.
Kisima cha upendo kinapatikana kwa Yesu, anatuita tukapate upendo.
Kisima cha uzima ni Bwana Yesu, anatuita kila mwenye kiu, anakaribishwa kwa Yesu kuyateka maji ya uzima kweli yanatiririka.
Umjalie mtumishi wako Liberatus ambaye amefariki dunia, atakaswe na dhambi kwa dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuketi.
Ifuatayo sasa ni historia fupi ya marehemu Liberatus Clement Paul. Kuzaliwa. Liberatus Clement Paul alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1988 katika kijiji cha Nyachenda, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma. Imani. Liberatus Clement Paul alibatizwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 1989 katika kanisa Katoliki Nyachenda,
Parokia ya Makere, Jimbo Katoliki la Kigoma. Namba ya ubatizo ni 11933 na msimamizi wa ubatizo ni ndugu Bernard Buhori. Sakramenti ya komunio ya kwanza alipata tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2004 na sakramenti ya kipaimara aliipata tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2005. Elimu. Liberatus Clement Paul alianza shule mwaka 1998 na kuhitimu elimu ya msingi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2004 katika shule ya msingi Nyachenda, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Mwaka 2005 aliendelea na masomo ya sekondari ambapo alihitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Kimwanya iliyoko Kasulu mkoani Kigoma. Mwaka 2018 alihitimu masomo ya udereva kozi ya PSV na HGV, hivyo alikuwa na ajira ya udereva. Ndoa. Liberatus Clement Paul alifunga ndoa na Noela Wilson Joabu mnamo tarehe ya 20 mwezi wa 5 mwaka 2011 katika kanisa Katoliki la Nyachenda, parokiani Makere, jimbo la Kigoma. Chanzo cha umauti. Liberatus Clement Paul alipata ajali ya kugongwa na gari maeneo ya Boma Hoteli, Nyakato, Mwanza.
siku ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2025 saa 4 usiku akiwa anatembea kurudi nyumbani kwake Buzuruga Mwananchi. Liberatus Clement Paul ameacha mjane na alibahatika kupata watoto watano, lakini watoto wanne ndio walio hai, wa kiume mmoja na wa kike watatu. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa watu waliosaidia kumfikisha hospitalini Buzuruga na baadaye kufanikisha kupata huduma ya matibabu katika hospitali hiyo na kisha kupata rufaa ya kwenda hospitali ya Bugando kwa matibabu zaidi. Shukrani tunazitoa kwa madaktari na wauguzi waliosaidia kunusuru uhai wake. Familia inatoa shukrani kwa majirani, wananzengo, viongozi, kamati ya maafa, viongozi wa kanisa, paroko msaidizi wa parokia ya Wati Petro na Paulo Mwananchi kwa kutoa huduma ya kiroho alipokuwa amelazwa na kukubali kuongoza misa ya kumuaga marehemu mpendwa wetu. Aidha, familia inaendelea kutoa shukurani kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, majirani, marafiki wanaotoka maeneo mbalimbali, jamii inayotuzunguka wakiwemo viongozi wa serikali na madhehebu yote ya dini zote, kwani baada ya kupata taarifa za ajali mpaka marehemu alipoaga dunia wamekuwa karibu na familia hii. Mwisho, tunatoa shukrani kwa viongozi wa kiroho akiwemo Baba Paroko wa parokia ya Mtakatifu Luka Makere, mwenyekiti wa Umoja wa Makatekista parokia, makatekista wa Kigango cha Nyachenda, makatekista wote wa kutoka maeneo mbalimbali, viongozi wa jumuiya zote za Kigango cha Nyachenda, viongozi wote na kila mmoja wetu aliyehudhuria na yeyote aliyojitaabisha kwa namna moja au nyingine kutoa msaada kwa hali na mali. Asanteni sana. Raha ya milele umpe e Bwana. Liberatus Clement Paul apumzike kwa amani.
Tafakari imetugusa kabisa na tunaendelea kuhimiza afarijiwe na maneno hayo, mteteaji wangu yu hai. Wote tutamke neno hilo. Mteteaji wangu yu hai. Kwa kweli neno hilo liendelee kuishi moyoni mwa familia ya katekista iliyokutwa na changamoto hii, na sisi tunaungana naye katika kumwombea kutoka vigango vyote na jimbo letu lote la Kigoma. Na hata jana tukiwa kwenye kikao, taarifa ya makatekista wote walisema tuwakilishe kule, mtie moyo katekista, tuko pamoja naye.
Tukuka na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya kuandaa vizuri, basi kama walivyosema kitunga cha rambirambi kitawekwa na watu wataaga, na baadaye wanapita mlango wa kulia kwao. Karibuni wanakwaya kwa wimbo unaofuata.
Tafakari kwa kina maisha ya tuishi ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha ya tuishi ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu. Tutafakari kwa kina maishani mwetu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa Unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishi ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni. Mwishowe uwingu, kweli kweli, mwishowe uwingu, kweli kweli, mwishowe uwingu, kweli kweli, mwishowe uwingu. Mapenzi ukushika watiti mbinguni. Kweli kweli, mwishowe uwingu, kweli kweli, mwishowe uwingu, mwishowe uwingu, wa milele, mwanga wa milele umuangazie.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu.
Ili aweze kupokelewa kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia na sisi tukiwa tunatafakari juu ya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, lakini pia mahusiano yetu na binadamu wenzetu. Yeye amemaliza safari yake, nasi ni muda sasa wa kukaa tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa. Yeye ameondoka, ameitwa kupitia ajali. Mimi na wewe hatujui tutaitwa kupitia kitu gani. Na hivi kila mmoja anaalikwa kuendelea kujibidisha kutenda yanayompendeza Mwenyezi Mungu, kuendelea kuipa pole familia, lakini pia kumwombea raha ya milele ndugu yetu. Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Liberatus apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Liberatus apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Marehemu wote wapumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru.